Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Niko na Mary. Huyu ni video vixen ambaye ametumika kwenye video ya Furahi ya Dulla Makabila ambayo ni kama dongo fulani kwa Haji Manara pamoja na Zailisa. By the way, tukiachana na kutumika kama video vixen kwenye video ya Dulla Makabila, lakini pia Mary ni mwigizaji wa muda mrefu sana, amekuwa akiigiza na Steve Mweusi. Nikasema acha tumtembelee mjengoni kwake tuweze kupiga naye story mbili tatu, tujue connection ya yeye na Dulla Makabila zeni kwenda kushiriki kwenye video ya Dulla Makabila ilikuweje. Lakini tunataka kujua mambo mengi sana ambayo yanamuhusu Mary na Steve Mweusi. Na kukumbusha kitu kimoja. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Mary pia ni binti wa mwaka 2000. Kwa bado mdogo. Mary, mambo vipi? Mbona cheka?
Nimecheka hiyo mwaka 2000.
Kwani uongo?
Hamna. Balo lina vituko. Balo la 2000.
Okay. Sawa.
Na sifa mbaya.
Okay. Sawa, hebu nitajie sifa moja ya watoto wa 2000.
Yaani mimi sijui kwa kweli, lakini tuna sifa mbaya huko midomoni mwa watu, tunajifanya wajuaji, tunajifanya watu wazima na ni kitu ambacho sometimes ni kweli kwa sababu unakaa unawaona. Kwa hiyo ndio hivyo tu.
Mbona kama leo mpole sana Mary, hujanywa chai nini?
Hamna, najibrandi tu.
Jamani, Mary anajibrand leo. Sawa, kwanza Mary hongera bwana. Nimeona video ya Furahi ya Dulla Makabila umetumika kama video vixen. Hongera, nataka kujua pia ilikuweje?
Asante. Ilikuwaje yani?
Ilikuweje connection ya wewe na Dulla Makabila kukutana zeni kukuapproach utumike kama video vixen kwenye video ya Furahi?
Okay. Dulla ni rafiki yangu wa miaka mingi tu. Na yani ni rafiki yangu kabisa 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 sana. So ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10 aliniambia, Mary, kuna video nataka ucheze ndani humo. Nikamwambia mimi sasa na video wapi na wapi tena singeli. Akaniambia no, yani hiyo ni acting lakini nitakwambia. Lakini mimi nilikuwa sijui ni nini. So mwaka huu mwezi wa kwanza I think ndio akaniambia tulia, kuna nyimbo naachia afu video ndio hiyo nilokuambia ndio utakaa. Nikamwambia sawa, maana mimi namuona tu ananiambia afu sijajua ni lini. Kwa hiyo ilipofika wakati mimi tayari, kwa sababu alikuwa ashaniambia, kwa hiyo nikawa nishaelewa na nikajua kwa nini ametaka kunitumia mimi. Kwa sababu hiyo ya watu wanavyosema nafanana sana na ex-wife wake, yes. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Ilikuwa kunipata ilikuwa sio ngumu sana kwa sababu ni mtu ambaye ni rafiki yangu sana. Yeah.
Kwa hiyo yule ni twiga wa Chamanzi, wewe ni twiga wa wapi?
Sijui wa Moshi sijui. Tabata.
Twiga wa Tabata. Sawa. Wimbo wa Dulla Makabila Furahi umetafsiri, yani wengi wameutafsiri kwamba ni kama vijembe kwenda kwa Haji Manara pamoja na ex-wife wa Dulla Makabila ambaye ni Zailisa. Sasa wewe Dulla Makabila anakuambia nataka ushiriki kwenye video ya wimbo huu hapa. Nini kilikujia kwenye akili yako kwamba anaenda kutumika kwenye wimbo ambao tafsiri yake ni hii hapa?
Kwangu mimi nitakujibu sasa kama msanii. Kwangu mimi sikuona kama ni shida kihivo kwa sababu sidhani kama Dulla hata alivyoimba ile nyimbo ni kwamba yani kwamba ndo anaumia kihivo. Maumivu yanaweza kaa yapo au yalikuwepo, lakini ni alikuwa anatumia nafasi, yani unajua msanii anatumia opportunity na yeye kufanya kitu chake. Yani kitu fulani kimetokea na yeye anatafuta kitu chake atakachochomekea pale ili aendelee kufanya nini? Kubaki pale. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa namuelewa kwa nini amefanya vile, au mpaka Dulla ameandika vile, mpaka amekuja na amefanya na kwa mimi kama msanii naweza nikaelewa kwamba hizi tu ni tuseme ni nini? Ni tension tu yani. It's not kwamba eti ndo kwamba ndo amemuimbia yani we mwanamke. Saa nyingine hata sidhani hata kama kila kitu kilichoimba pale labda ni kweli. Unajua ni mashairi tu afu na pia madongo ya maex.
Kwa yeah, afu pia na mimi nilivyotumika mimi pia ni kufikisha ujumbe kama ambavyo iliimbwa kwenye nini, kwenye audio. Kwa hiyo sikuwaza kitu kibaya. Yes.
Video umeiona, lakini
Nimeiona.
ukiangalia ile sehemu ambayo yule mzungu wako kama anapiga moyo anataka kuzimia hivi, wewe kichwani kwako nini kinakuja?
Sijui. Sijui hapo muulizeni Dulla mwenyewe labda na majagi, sijui.
Nani alichora kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi?
Dulla mwenyewe. Yeah, Dulla ni ana nani, ni mtengenezaji mzuri wa matukio, hata kwenye video zake si unaona. Yeah.
Kwa hiyo mzungu akitaka kuzimia ndo ana react kama vile.
Mimi sijui bana. Sijui hapo.
Sawa. Kwenye ile video tunaona wewe umepigiwa simu, umetoka kule umekuja chumbani, ni kama unaongea na simu, zeni mzungu kasikia. Ni kitu gani alikiona mzungu wako mpaka akaanza kuumia mpaka kufikia stage ya kuzimia?
Yaani mzungu alikuja chumbani baada ya kuona kwamba nimeondoka, nimemwacha, ni mume wangu nilivyo act pale. Sasa nimemwacha, nimemwambia nakuja, afu nimeenda kuongea na simu. Nimechukua muda mrefu. Kwa hiyo ameinuka kuja kuniangalia nini kinaendelea. Yeye ameinuka tu kwa amani, lakini anakuja kukuta mwisho wa siku naongea na ex wangu ambaye ndio kama tuseme ndio yale maneno ya Dulla alivyokuwa anasema sasa. Kwa hiyo kunikuta naongea na ex wangu na akagundua kwamba ni ex wangu, ndio ikampa ile heart attack mpaka akazimia. Baada ya kugundua kwamba anaongea na ex wangu na mimi nilishamwambia labda nimemove on na nimeshaolewa, sio kitu kizuri. So yeah.
Sasa ex mwenyewe naye ni mtihani, mbona ni yule yule ndugu yetu ambaye pia alikuwa kwa Zailisa?
Mingo. Ndio maana nakwambia kichwa cha Dulla anakijua mwenyewe. Yeah, kichwa chake anakijua mwenyewe.
Sawa. Na imekuwaje sasa mzungu mmemvalisha jezi ya Yanga?
Hapo tena siwezi kuwa na majibu, lakini kutakuwa kuna maana. Yeah, mimi mwenyewe nahisi kuna maana ambayo sijui.
Okay.
Yeah.
Kwamba ni Haji Manara huyo.
Mimi sijui jamani, mimi nimeambiwa ni mzungu.
Lakini wewe unaoneje ile si inaenda kabisa moja kwa moja kwa Haji Manara?
Kumbe
Wewe unaoneje?
mimi sioni karibu.
Kwa ni mzungu kawaida.
Mimi naona yule ni mzungu. Kwanza mzungu, na hata pale tulikuwa tunaongea Kiingereza. Mzungu yule.
Sawa. Ni kiasi gani cha pesa umelipwa kupitia video ile pale?
Siwezi kusema, unahisi ni vizuri.
Vizuri tu. Ili watu waone okay, kumbe kazi hii inalipa. Wasituchukulie poa.
Kazi hii, yani kazi ya kuwa video vixen. Kuwa video vixen sidhani kama huwaga inalipa, na ndio maana huwaga sio kazi yangu. Ila mimi Dulla alinipa kama familia. Kwa hiyo alinipa kitu ambacho na deserve, na pia kwa sababu ile video ilikuwa inanihitaji mimi. Yani kwa alivyoichora, yani kwa mfano hata mimi ningemkatalia, yani sidhani yani ingekuwaje. Kwa hiyo ilikuwa inanihitaji mimi. Kwa hiyo hata mimi alinipa kitu ambacho mimi mwenyewe niliridhika na nikaridhia kufanya hiyo kazi. Siwezi kusema, lakini niliridhika. Hivyo hivyo.
Vivika.
Niliridhika hivyo hivyo. Yes.
Tumepata zile stories za chini ya carpet kwamba mara kwanza ulipewa milioni 12 ukakataa, then baadaye ukapewa milioni 20 ndo ukakubali. Hiyo ina ukweli?
Hizo za chini ya kapeti, za chini ya kapeti ni za uongo, za huko chini ya kapeti. Ila hamna mtu yote ambaye anajua kwa sababu ni mimi na Dulla, yani tuliongea mimi na yeye tu. Yes, labda na meneja yake hivyo. Alikuwa anajua yeye.
Sawa. Hujahofia labda pengine upande wa Haji Manara na Zailisa pengine hawatokuangalia vizuri kwa sababu ni kama kwao ni dhihaki fulani hivi?
Kwa sidhani, kwa sababu sisi tumewakilisha kilichoimbwa. Kwa kama ni mbaya, yani labda angekuwa, yani aliyeimba tuseme labda Dulla huko au nani, lakini mimi kazi yangu pale ni kuwakilisha ujumbe. Sidhani kama kuna ubaya wote, na pia sidhani kama hata mimi nawaona vibaya. Wale ni watu ambao nawafuatilia. Yeah, napenda kapo yao.
Twiga Moshi.
Of course.
Sawa. Wewe na Zailisa yani wewe tukikuweka wewe hapa na Zailisa hapa, zeni nataka kujua, do you think wewe umemzidi uzuri Zailisa?
Hapana.
Mimi naamini kila mtu ana uzuri wake. Japokuwa watu wanasema mimi nafanana na Zai, lakini ukituangalia kwa karibu utagundua utofauti, utagundua huyu hapa sio sawa, huyu hapa sawa. Yaani kila mtu ana vitu vyake vizuri na vitu vyake, yani unaona. Kwa hiyo si compare, lakini kama sisi wote wazuri tu. Kwani Zailisa si mzuri au mbaya?
Ni wewe umezidi weupe.
Nimemzidi weupe? Anyways, mimi naona sisi wote wazuri tu. Kwanza mwanamke ukishakuwa mrefu, we ni mzuri.
Mwanamke?
Mwanamke ukishakuwa mrefu, we ni pisi. Ushe kuna mtu anasema, "Hey, dada nimependa ufupi wake." Wapi? Siwasemi vibaya, ila lazima nijitilie minyama. Kwa hiyo wanawake warefu ndio maana tuko wachache. Wanawake warefu mashallah.
Mwanamke akiwa mrefu.
Mzuri.
Sawa. Steve Mousi amebariki wewe kwenda kufanya kazi na Dulla Makabila, na pengine kwa mara ya kwanza anamwambia bwana, naenda kushuti video fulani na Dulla Makabila, reaction yake ilikuwaje? Nini alikisema?
Hata hakuongea sana. Alisema ni sawa, ni kitu kizuri pia, sababu pia kwa tasnia yako pia kinaweza kukusogeza sehemu. Alafu pia Dulla ana baya na Steve. So ilikuwa ni nzuri tu, hata nilivyofanya baada ya Dulla kupost, Steve alinipongeza. Yeah.
Sawa. Zailisa ni mwigizaji wa Bongo Movie. Wewe pia ni mwigizaji. Siku ikitokea Zailisa anataka mkae pamoja sasa muigize, uko tayari?
Yeah, kabisa, why not? Yeah. Yani so yeye tu, mtu yoyote.
Kwa hiyo
Yani ndio maana nikasema yani sijui la au kuna mtu labda anaweza akahisi kama labda mimi labda simpendi huyo mdada au kwa nilivyo play. No, ile ni kazi kama kazi nyingine. Na sikutukana, sikumdhihaki mtu, sikufanya chochote kibaya. Si ndio? Kwa hiyo mimi naweza nikafanya kazi hata na yeye na mtu yoyote, yani kabisa peace. Yes.
uliona makeup ya kwenye video hii?
Acha bwana. Majagi sio mtu wa makeup artist wake.
Uliona?
Si hata nikikwa hivi.
Naona kama makeup ilizidi sana, nikajiuliza pengine ni ilizidi kwa kukosewa au ndo Zailisa yuko hivyo.
Hapana, yani kwamba ndo amepaka makeup kama ya yule Zaya. Jamani. Hamna, ni makeup artist tu nahisi mkono kidogo. Au kwa sababu pia ile video tulishuti usiku saa 8. Ile kipande ambacho niko na makeup, yani mpaka tunamaliza kushuti mimi nafika nyumbani saa 11 asubuhi. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku, watu wameshachoka nini. Yeah.
Lakini makeup mmeiona kwamba imezidi.
Makeup nimeiona imekaa vibaya. Mimi sijui imezidi, sijui imefanya, ila mimi naona tu imekaa vibaya. Unajua mimi sijui mambo ya makeup na makeup sio mambo yangu, unanijua. Lakini mimi nikaona tu vitu vimekaa vibaya, but it is what it is. Watu wenyewe wanaelewa. By the way, kule kuna scene ambazo sina makeup na nina makeup. Kwa hiyo watu wanaweza kaona tofauti. Yes.
Sawa. Watu wamehisi pengine kuzidishiwa makeup, wametafuta muonekano fulani ambao kama utani fulani kwa Zailisa. Watu wamehisi hivyo, pengine una lipi la kuambia?
Hapana. Hapana. Wala hatani wala. Yaani video imekuja kutoka, mimi mwenyewe ndo nakuja kuona, he, kumbe ndo imetoa boko. Lakini hamna hata aliyejua wala alikuwa na wazo. Na mpaka hata sasa hivi hata hamna mtu mmoja. Yaani wewe ndo nahisi ndo umesema. Yaani sidhani hata kama kuna mtu aliyekuwa pale kwenye ile square production ambaye amewaza au amefikiria hicho kitu. Sio kweli.